الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, leo kidogo tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaliwa yauma al-ithnain min Rabiul Awwal. Alizaliwa siku ya Jumatatu mfungo 6 saa 12 asubuhi, Aam al-Fil. Baba yake anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib na mama yake anaitwa Aminatu binti Wahabi. Kuoana kwa mzee Abdullahi na mama Amina, wanasema laqad asha maha ayaman, baada ya kuoana kwao waliishi kidogo tu masiku machache.
yaani babake Mtume na mama yake. Ikabidi mzee Abdullahi wa umruhu 18 sana, akiwa ni kijana miaka 18, alomuoa Aminat binti Wahab, akaenda Syria kwa ajili ya kufanya biashara. Alipofika nchi ya Syria ambayo ni Sham, alikaa mwendo wa mwezi mmoja, na mama Amina alayhi salamu akasikia tumboni mwake ishara ya kushika mimba. Akiwa na furaha, akirudi mumewe amweleze juu ya athari hii za ujauzito, na bila shaka atafurahi sana kwa sababu zao la ndoa ni watoto. Msafara ukarudi, Mama Amina akauliza, aina zauji wa min aina zauji, ikiwa msafara umerudi wa Makuraish na mimi mume wangu Abdillahi yuko wapi? Akaambiwa, mume wako tulirudi naye, lakini tulipofika nchi ya Taif Madina, amra Allah, alishikwa na homa pale na amefariki. Alisikitika sana mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanasema faqad mata waliduhu fahuwa fi batni ummihi walam yatruk lahu shay'an min almali. Alikufa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati angali yupo tumboni mwa mama yake, na hakumwachia mirathi yoyote. Akalea mimba kama ile, na ilipofika Rabiul Awwal akajifungua mtoto wake salama salimini. Baada ya kujifungua kwake akamlea. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 6 sanawat matat ummuhu, ilipofika umri wa miaka 6 mama yake alimwambia tufunge safari twende Madina, na kule Madina ukawaone wajomba zako, lakini pia tukatembelee na kaburi ya baba yako. Walipofika Madina na kumaliza harakati zao wakiwa wanarudi, Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 4. Falamma balagha min Abwa wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, wakafikia kijiji kinaitwa Abwa, na kijiji hiki kipo kati ya nchi ya Maka na Madina. Amradhat Amina, mama yake Mtume Amina akashikwa na homa kali na pale pale akafariki mapema. Mtume akawa anazidi kuonja uyatima. Pembeni alikuwepo mtumishi wa babake Abdillahi anaitwa Ummu Aiman. Mtume akiwa na umri huo akamfuata Ummu Aiman akamwambia, anti ummi baada ummi, wewe sasa utakuwa mamangu baada ya kumkosa mimi mamangu. Akalelewa na babu yake anaitwa Mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain mata jadduhu, alivyomlea babu yake baada ya kufika miaka 2, na hata na yule babu yake naye akafariki.
Ikabidi alelewe na ammi yake anaitwa Mzee Abu Talib. Akawa Mtume yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu anahamia mkono wa yule. Ammi yake huyu Abu Talib, baada ya kumchukua kumlea, miongoni mwa sifa zake alikuwa ni katika mmoja wa mafukara wakubwa pale nchi ya Maka. Kana faqiran, alikuwa ni fakiri, hakuwa masikini. Masikini ni yule ambaye ilikuwa apate angalau 1, 5, 10 kwa siku akidhi mahitaji yake, lakini anapata 7, 6. Huyu ni maskini. Lakini fakiri naye ilikuwa apate 10 kwa siku akidhi mambo yake, anapata 1 na saa nyingine hapati. Kwa katika mafukara wa nchi ya Maka ni ami yake mzee Abu Talib. Kathirul aulad au kathirul iyal wa qalilul mal. Wanasema alikuwa na familia kubwa, lakini mfukoni hamna kitu. Na miongoni mwa familia mtoto wa ndugu yake wa kaka yake kaongezeka, Muhammad ibn Abdullah. Lakini Abu Talib akimtizama Mtume, background yake, uyatima wake, kapotelewa na baba, amezaliwa wala hamjui babake, lakini babake hakumwachia chochote. Lakini pia hakulelewa hasa na mamake. Mamake naye kafariki akiwa na miaka 6, akalelewa na babu yake baada ya nkafalahu sanatain, alipofikisha miaka 8 tu, kalelewa miaka 2 tu, babu naye kapoteza maisha. Sasa akamuonea huruma sana, akamuonea huruma na akamsikitikia. Kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladihi, akawa anampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata anavyowapenda watoto wake kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu ni sehemu ya watoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto ambaye hakuwa toto tundu kama watoto wengine, alikuwa anafugika, alikuwa kani'an bima kasamahu Allah, alikuwa ni mtoto mwenye kutosheka kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anachowapa. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam tasia sanawat, wakati alipofika umri wa miaka 8 akawa ra'yuhul ghanam, anachunga mbuzi na kondoo kama kibarua. Ami yake Abu Talib siku moja akamchukua akasafiri naye kwenda mpaka Syria. Allah anasema liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Liilafi Quraish, misafara ya watu wa Maka Makuraish kuendelea kwao, ila fihim, hiyo misafara yao, rihlata shitai, lakini wasaif, ni kuelekea kaskazini kaskazini, kusini kusini mwa nchi ya Maka, ambayo ilikuwa ni nchi ya saba, Yemen na Syria, Sham. Walikuwa wanasafiri nchi hizo mbili sana kwa sababu ya biashara. Taban, kwa sababu hali ya uchumi si nzuri, akaondoka na mtoto kama huyu akiwa na umri wa miaka 9. Baada an balagha umruhu tisu sanawat, safara ma ammihi Ila Sham litijaratin, akaenda mpaka Syria kufanya biashara. Wakati wanaishika njia ya kwenda Syria, falamma qurba min Busra, walivyofikia mji unaitwa Basra, raahu rahib, wakamwona mwanawazuoni wa Kinasara ismuhu Bahira, anaitwa Bahira. Yule Bahira akamsogelea ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ibnu man hadha, hichi kitoto kidogo cha miaka 9 unaenda nacho kufanya biashara, kwani huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema hadha ibni, huyu ni mtoto wangu. Bahira akasema wallahi la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatimun wa yatiman, mtoto kama huyu wallahi haiwezekani babake akawa hai. Huyu mtoto babake kishakufa, wewe huniambia sawa. Ibnu man hadha, nieleze huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib yasema hadha ibnu akhi, huyu bwana ni mtoto wa kakaangu, ndugu yangu, amekufa namlea, tunafanya biashara. Akasema naam, hapo umeongea la kweli, sayakunu akhirul anbiya, huyu atakuwa ni wa mwisho wa mitume. Na ninakupa wasia mmoja, hata msiende safari, mrejeshe nyumbani. Khaufan min aduwin yatarakabuhu, ana alama huyu. Mashekhe wetu wa Kiyahudi, mashekhe wetu wa Kinasara watamjua kwa alama alizokuwa nazo, na wakimjua watamuua, kwa sababu Mayahudi kazi yao kuua mitume kila uchao. Dhalika kanu yaktuluna anbiya Allahi min qabl dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Kazi yao ni kuua mitume tu, wamepindukia katika waasi. Kwa hiyo kunazo alama anazo, na mimi nimesoma vitabu vya tarehe, nimeziona alama. Mwanawachuoni wa Kinasara anaitwa Rahib, lakini mwanachuoni wa Kiyahudi anaitwa Ahbar, Habrun au Ahbar, na wa Kinasara anaitwa Rahib, anaitwa hivyo au Ruhban. Kwa hiyo Rahib alikuwa ni padri kwa lugha ya Kiingereza, padrun. Kwa hiyo Bahira alikuwa ni Mnasara, lakini mwana wa chuoni. Kwa hiyo amekaa katika ilmu yake akamtambua huyu mtoto. Angalia, faqad istadalla bialamatihi allati, alijulisha Mtume kwa alama ambazo zimejuvisha katika ahli kitabu, ndani ya vitabu vya Injili na Zaburi ziko bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yu Bahira akazidi kumchunguza Mtume akamwambia, ya Muhammad, madha tara fi manamika, wewe ukilala usiku, wembo niambie mwanangu, unaona nini? Ndoto zako zinakuwaje? Mtume akamwambia, mimi nikiota kitu, nikikiota usiku basi kesho kinakuwa live na kiendi kinyume. Na ndio alivyokuwa hivi Mtume, yani shay'in hina ma raa shay'in fi manamihi yatahaqqaqa fi yaqdhatihi, lazima kesho kiwe live. Yani kwa mfano hii darsa hii ndio Mtume angeiota usiku, basi leo inakuwa hivi hivi, hakuna kitakachozidi wala kitakachopungua.
Miongoni mwa alama zake, ndoto zake ni kweli kabisa. Mzee Bahira alivyoambiwa hivyo akasema, astakhalifuka billata wal Uzza, wallahi nakuapia kwa Mungu Lata na Uzza ndio wewe, na hizi sifa ni zako. Wakati Mtume ana miaka 9 akabadilika, akamwambia la tukhlifuni billata wal Uzza, usinifanyie tena viapo hivyo, nachukia kuapiwa kwa sanamu la Lata na Uzza. La shay'in ala wajhi al-ardh akrahu minhu, hakuna kitu ninachokichukia katika uso wa dunia masikioni mwangu kama kusikia kiumbe anayeitwa Lata na Uzza, nachukia sana. Hapa na miaka 9 anasema maneno haya. Bahira akasema naam. Na tumeambiwa miongoni mwa ishara za nabii huyu atachukia sana sanamu la Lata na Uzza. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir warrujza fahjur. Masanamu lazima yatoke. Msikiti wa Maka ulikuwa 360 sanaman, walikuwa na masanamu mengi 360. Lilikuwepo moja kubwa linaitwa Huba, na Huba mapenzi. Kuna watoto katika mji wa Ethiopia walipendana, wakataka kuoana, wazazi wakawakataza. Watoto hao hawasikii, wakaamua kutoroka nchi, wakaenda mpaka Saudi Arabia, Maka pale haram. Wakasema tutoroke tukaoane mbele kwa mbele. Wakaja mpaka pale, wakaingia haram Maka. Walipoingia msikiti kama ule, wakafanya seksi, wakafanya tendo la ndoa ndani ya msikiti ule la haramu, tendo la zinaa, sio la ndoa. Mwenyezi Mungu akawalaani, wakageuka mawe. Katika yale masanamu 360, miongoni mwao watoto wawili hawa. Na siku Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita, hiyo ilivyokuwa fathi ya Maka, yale masanamu alikuwa akiingia ule msikiti, alikuwa akia sukuma hivi, qul jaa alhaq wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka, sema imekuja haki, na ikija haki batili inaondoka, kwa sababu batili mbele ya haki ina unyonge mkubwa. Basi akawa anafanyia kejeli na yanavunjika na yanavunjwa na yanaondolewa. Warujza fahjuru, lazima msikiti huu sasa usafishwe. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. La uqsimu bihadha albalad, na apa kwa mji huu, mji wa Maka umeapiwa. Wa anta ayi Muhammad, na we Muhammad, hillun bihadha albalad, umehalalishiwa hapa Maka, japokuwa alipigwa stopu. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, hujamuona yule ambaye yanha, anamkataza mwenzi wake, abdan idha salla, mja akisali. Huyu ni Abu Jahal. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi nikikuona unakuja kuweka shingo yako na bapa lako la uso kuswali msikiti huu, si wako huu, si wa Waislamu nyie huu. Au amara bitaqwa, Au anaamrisha wema huu, nikikuona unasali basi hakikatan mimi nina watu wengi. Na wanasema kana ra'yuhu masmuu. Abu Jahal ilikuwa rai yake inasikilizwa. Si mnamjua yule mtu mwenye voice kwa watu, mwenye ushawishi, watu wanamkubali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, Allahumma hdi amrain Amr bin Hisham ima Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu, kuna hawa Umar wawili, Abu Jahal na Umar ibn Khattab, waongoe hawa wakislimu, karibia Makuraishi wote wataslimu, kwa sababu Abu Jahal rai yake inasikilizwa. Msafara wa Abu Sufyani ulitoka wa mali, walienda Sham ukiongozwa na Khalid ibn al-Walid, ambaye Sayyidina Khalid radhiyallahu ta'ala anhu hakuwahi kushindwa vita kabla hajaslimu na baada ya kuslimu. Ni hodari sana. Sayyidina Khalid ni sahaba ambaye anaweza farasi anakimbia mbio na yeye anazunguka kwa tumbo la farasi huku anafanya vita. Hodari mkubwa sana. Sasa siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Waislamu, msafara umepita wa Makuraish, washatunyang'anya mali zetu, twendeni tukachukue mali zetu katika msafara ule, tuwavizie sehemu inaitwa Badri, lazima msafara wao utapita. Khalid ibn Walid katika msafara ule, kwa sababu ni msafara umenona, una mali nyingi, akaona kinyesi cha ngamia. Angalia uhodari wake, angalia upelelezi wake, akakipasua ndani, akakuta ngamia kama wale walikula tende. Sasa tende zinakokwa, akapasua kokwa zile, akaona ni kokwa za tende za Madina, sio tende za Maka. Alipotambua tu akausimamisha msafara, akauambia msafara, tayari tushavamiwa na Muhammad na watu wake. Hili ni jeshi la askari limepita hapa na tayari ashatuvamia, na msiende. Mbinu za kivita. Akabadilisha njia nyingine, msafara upite hivi. Sasa ile tahadhari, akamtuma farisan, mpanda farasi, akamwambia sasa wewe nenda mpaka Maka, ukifika usiwaambie mali zetu anataka kutunyang'anya Muhammad, sema tayari mali zenu zinachukuliwa. Yule mpanda farasi akaenda mbio, shati lake au nguo lake akaichana chana, akamkata na mnyama wake. Alipofika kule akaanza kutangaza, amwalukum adraktumuha Muhammadun wa suhuba, jamani, pesa zenu, msafara wenu umevamiwa tayari na Muhammad na jamaa zake, kwa hiyo tokeni mkanusuru mali zenu. Basi ilitoka Maka nzima ile sanadid Quraish, vile vigogo, vingunge, vipande vya watu vya Kiquraish vilitoka, minhum Aba Jahal wa Utba wa Umayya wa Shaiba. Mzee Abu Jahali alitoka na mwanawe Ikrima kabla hajaslimu, Utba, Shaiba, Umayya, na hao watu wana sifa. Huyo Shaiba mkono wake ni kiganja cha watu watatu, idha dharaba au jaa, akipiga na ua, hana mchezo. Huyo Umayya ni kipande cha mtu, ngamia akiingia hapa anagusa juu hapa ngamia, basi yeye akipanda kwa ngamia anakunja miguu inaburuza chini, la haula wala quwwata. Watu wa maana kabisa wametoka.
na wana mbinu ya kivita. Abu Jahali akasema twendeni, anatuchezea Muhammad sisi, twendeni. Walipokwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkuta mtu mmoja, akamwambia, hembu naomba utuambie, hapa umepita msafara wa Makuraishi au haujapita? Yule mtu akasema, kwanza tuambie we ni nani, au usije ukawa we Muhammad, make kuna msafara wa Muhammad unatafuta Makuraishi. Niambie kwanza we ni nani? Mtume akamwambia, wallahi ukiniambia kwanza msafara umepita, na mimi nakuahidi nitakwambia sisi ni kina nani. Akamwambia, msafara toka juzi umepita hapa. Mtume akaona tushaukosa tena huu msafara. Huu msafara mzito, na masahaba wengi walienda wanajua tunaenda kupata mali, na tamaa ya wengi ilikuwa hapo, wametunyang'anya mali zetu, tunaenda kuzikomboa. Basi haya, niambieni na nyie ni nani? Mtume akaambia, wa nahnu minal maa, na sisi tumetokamana na maji. Yule bwana anasema haya, akajua maa ni sehemu ya kijiji, kijiji cha maji. Kumbe Mtume asema na sisi tumeumbwa kutokana na maji. Asema almaarakatu khid'a, vita ni hadaa. Mtu akiwa vitani akidanganya wala haambiwi kadanganya, ruhusa ni katika dharura. Uongo huko wa aina tatu unakubalika na sheria. Mtu kwa mke wake, liturdhiha, ili kumridhisha mkeo, kumwambia we mweupe kama jua, kwani kweli? Umridhishe tu, sio ule uongo tunaojua sisi. Umetoka kufanya usaliti afu naambia ulikuwa itikafu, huwa ukubaliki na hata uridhika. Na usiwe maisha yako muongo muongo. Ni kumweleza liturdhiha, we mwanamke mzuri kama mwezi, we kwangu ndo namba moja kuliko wanawake wote. Si kweli, mama ndo namba moja. Uongo wa pili, unapohitaji kusuluhisha watu, ukitumia uongo inakubalika. Uongo mwingine vitani, sije mkawa mmebanwa, unaambiwa sema mmejificha wapi, njoo nikakuoneshe kule, tupo 10, tuko 20. Unasema naogopa kusema uongo. Hapana. Kwa hiyo Mtume amesema ukweli wa aina yake, si tumetokea maana akisema si ni kina Muhammad tayari. Taban kupitia jambo lile msafara umekosekana, na watu wa Maka akaambiwa basi rudini, rudini nyumbani, msafara ushafika nyumbani, umesalimika. Abu Jahal akasema la la la, hata kama msafara umerudi, yalla namshi, twendeni. Maki watu wasema msitafute makubwa, si washarudi, yalla nughani laswat wa nashrabul khumur, twendeni hapo Badri kwanza tukachinje mangamia mengi, pili tukanywe pombe za maana, walikuwa walevi. Tatu, wanawake wakacheze uchi hapo, papigwe mziki, ili Muhammad ajue Maka ina wazee. Tusipofanya hivi, siku nyingine atachezea misafara yetu. Twende tukaoneshe wingi wetu na tukafanye fujo hapo, tumtie adabu yeye na jamaa zake. Walikuwa watu 1000 Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba 314.
Fajamaa bainahum wa baina aduwihim bighairi mi'ad. La ilaha illa Allah. Wakatokea pale Mtume akaona leo shughuli, kama ni silaha pengine hawakubeba za kutosha, walikuwa wajua mali tu na si msafara akipita. Sasa imekuja jeshi kamili. Abu Jahali anaambia Mtume, ulichokitafuta kimefika Muhammad, sasa huu ni wakati wako, toa watu wako watatu na mimi nitoe watu wangu watatu, kwanza wauane. Maanake vita yao ilikuwa inafanyika vipi? Umeona watu wa huku kundi hili na kundi la huku, zamani vita walikuwa wakipigana, kwanza unachukua kile kibubu chako cha pesa, sawa? Alafu kama umevuna mahindi nini yote unaingiza kwenye ngamia. Kama una magari yako yote tunakwenda nayo, na unabeba na familia, mke na mtoto. Unajua kwa nini? Kwa sababu vita vikianza hutokubali kurudi nyumbani, umwache mke na mtoto na mali nyumbani, unakimbilia nini? Lakini kama mke yuko pale, bora nife nisalimishe familia yangu. Walikuwa wanatoka katika mazingira mazito mno. Na niambie kweli, utakimbia tena umwache wife, umwache watoto? Hapo ukimbii mpaka kieleweke. Ndio maana ukakuta wanapata mali za vita, kwa sababu wanaoshindwa ndo wanaacha kila kitu, wanaenda kuanza moja. Na bila ya hivyo watu hawaendi vitani. Anaambieni kama leo majumba tuloyajenga self container, utaenda vitani we? Wewe uko Kariakoo na mlango wako unauza madira, unapata 600,000 kwa siku, una wake zako watatu nyumbani, umepaki magari yako, ndo uende ukafe we? Uendi. Uendi. Pengine ndio maana wanajeshi wanakaa kambini, kwamba hata nkifa kwani uko kambini nina kipi changu? Basi sasa makundi yale yakikutana, basi kabla haijaanzwa vita tunawasha utambi, utambi wa vita. Kwa hiyo huku tunatoa watu watatu na mapanga, na huku tunatoa watu watatu. Haya, anzeni kufaiti. Wanaanza kupigana, wanauana pale. Ukiona mmoja kauliwa, huku mnapata changamoto, jazba zinaanza. Umefahamu eh? Ongeza mwingine, mara nyewe wenyewe wote sasa kundi. Ndio vita ilikuwa inapiganwa hivyo. Basi kupitia jambo lile akatolewa Abu Jahali, akatoa amri, Utba, Umayya, Shaiba, la ilaha illallah. Huyo Utba ndo kiganja nyumba, huyo Umayya jitu hilo, huyo Shaiba ubaya ubaya. Ni watu ambao hakuna wa kuwakabili. Lakini Mtume ni mjanja sana wa vita na ni komando. Alivyotolewa Shaiba, huku nyuma kuna mtoto wa Shaiba kasilimu. Basi Mtume anamchukua mtoto wake, mfano huo, nenda pale kasimame na mzee. Huku anatolewa Umayya na roho yake mbaya, huku kuna mtoto wa Umayya kasilimu, nenda kwa mzee pale. Atolewa Utba, manake wataka kucheza damu na damu za watu, manake Utba na uchu na damu, taka niue, niko hapa, sante Abu Jahali kwa kunitoa, lete Muhammad watu. Anamtoa mtoto wa Utba, ambia nenda pale kwa mzee. Wakasema mambo gani haya bwana, unatuletea dini yako? Taka mtu apigane na baba yake, si heshima, chagueni wengine. Lakini imani ina miujiza. Wale watoto wenyewe waliosilimu ambia hapa mnakubadilisha mtu na dingi wake mwanzo mwisho. Hata firimbi haikuchezwa, kila mtoto Dondosha shingo ya mzazi wake chini. Angalia imani hii. La tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu abaahum au ashiratahum au ikhwanahum. Huwezi kuwakuta watu wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wakawa na mapenzi na maadui wa Allah na mtume wa hata wawe baba zao. Kisha Allah asema au abnaahum, au watoto wao. Katika vita ile Sayyidina Abubakar ni Siddiq ana mtoto wake mmoja, nafikiri ni kaka yake Saida Aisha, alichelewa sana kusilimu. Basi Sayyidina Abubakar katika vile vita alikuwa hamtaki mtu yoyote, anamtafuta mtoto wake, yake mtoto yuko upande wa kikafiri. Basi kila akipigana na mtume, mimi nipe huyo huyo, mimi nipe huyo, leo harudi nyumbani kula ugali wangu. Sasa mtoto akawa anamstahi babake, yeye Sayyidina Abubakar amtafuta yeye tu, amwachia mipanga, anamchia uta, na mtoto asema we, hakuna makafiri wengine mpaka mimi, ambia nakutaka wewe na lazima nikuue. Masahaba watu wa ajabu sana, mashallah radhiallahu. Alafu baadaye vita vilivyoisha, alivyorudi nyumbani, yuko kwenye chakula na mwanae, akaambia ise, mzee umeniandama, ambia nilikuwa nataka nikomeshe ukafiri wako, lakini baadaye akaja kusilimu. Naam. Sasa walipouliwa, simanzi ikapatikana. Dini gani hii? Mtu anamua baba yake. Hapo ndo walipoanza kuishiwa na nguvu. Kisha Mtume aliomba dua akasema, ya Rabbi, masahaba hawa ni wachache, mara tatu ya maadui, na wallahi hawa kama watauliwa hutopata kuabudiwa tena kwa wasa katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mkataba na masahaba. Masahaba wa Madina wageni, hana mpango wa kuwapigisha vita, na mahaba wa masahaba waliotoka Maka ni wachache mno. Sasa Mtume akachanganikiwa, mimi sikutaka vita, imetokea mambo ya vita. Hao masahaba wangu wenyewe wako pande mbili, kuna ambao na wastahi kuambia piganeni, wataona sasa hii dini ngumu hii. Sasa nimesilimu juzi, leo nataka kupewa upanga. Lakini Saad bin Ubada al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, kiongozi wa masahaba wa Madina, alisema maneno matamu, Mtume alitabasamu akaambia, ya Rasulullah, naona wewe kuna kitu unataka kusema afu una sita, sema sasa. Mimi nakuambia usiogope, sisi sio kama watu wa Musa waliambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Musa aliwaambia watu wake, twendeni jihadi, tuingie kazini. Wallahi Bani Israeli wana vituko, waambia sikiliza bwana, idhhabu anta wa rabbuka faqatila, wewe nenda na Mungu wako kapiganeni. Mwambie Mungu ashike panga, wewe ushike uta, nendeni uwanjani. Wa nahnu hahuna qaidun, si mtatukuta hapa tuna bariz, tunapata upepo. Asema sisi hatusemi hayo, ila sisi tunasema idhhab anta wa rabbuka ya Muhammad faqatila wa nahnu ma'akum muqatilun, nenda wewe na Mola wako kapigane, na sisi tuko pamoja na wewe safu. Aye, Mtume akafurahi sana, akasema haya, twendeni. Akaomba dua, akalia. Allah akasema itastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Tahamaka, wakashuka malaika 1000 kutoka mbinguni, na malaika wale Waislamu walishinda kwa kiasi kikubwa. Abu Jahali alikufa pale, Utba, Umayya, yani wale magogo wa Makuraishi wote walimalizika pale. Ilikuwa hata ammi yake Mtume Abu Lahabi afe, manake yeye kwa usongo tu na ule ukafiri na chuki moyoni mwake, ndio maana hata alilaaniwa, alikuwa na chuki, tabbat yada. Alisema na mimi jamani, nataka niende.
Lakini sasa binti yake alikuwa mgonjwa, akamtoa mtu akamwakilishe, na yule mtu akauawa. Basi mtu mmoja alikuja, Umayya, Utba, Abu Jahali ashakufa, Utba kafa, nani kafa, fulani kafa. Wakasema huyu akili zake sawa huyu? Jamani, watu wameuawa, nani kafa we? Abu Jahali, Utba, Umayya. Mmoja alikuwa hajaenda, akaambia huyu labda akachanganikiwa, muulizeni na mimi nimekufa. Je, fulani kafa? Ambia yeye hajakuwepo katika vita. Watu wasema sije ikawa kweli, sije ikawa kweli. Kutizama bwana, ni kweli, miujiza mikubwa. Sasa basi, Saina Ikrima mtoto wa Abu Jahali akaandaa jeshi kubwa la kulipiza kisasi vita vya Uhud. Analipa kisasi cha baba yake Abu Lahabi. Abu Jahali, lazima nikalipe kisasi. Sasa ni ile kuonesha tu kwamba Abu Jahal watu wasingeenda kuuawa, lakini rayuhu masmu, anasikilizwa akisema. Kwa hiyo Mtume alikuwa akimwombea aslimu huyu, huenda watu wakamsikiliza. Sasa kwa ubaya wake, kwa sababu watu wanamsikiliza, akaambia Mtume, usithubutu kusali, araita alladhi yanha abdan idha salla, usithubutu kuswali hapa, mimi nina watu, nitakuitia watu, tutaitoa roho yako kwenye sijida. Mwenyezi Mungu anasema falyad'u nadiya, falyad'u nadia. Siku ya Kiyama tutamwambia sasa, tutamkamata nasiyatin kadhibatin khatia, kwa nywele za usoni sawa, zenye makosa, zenye kubisha, kichwa chini miguu juu, tamuingiza motoni, tumwadhibu. Alafu tumwambie falyad'u nadia. Wale watu waliokuwa ukimtishia Mtume kwamba mimi nina watu, aya waite wale watu, sanad'u zabania, nasi sasa tunakuitia mazabania, askari kutoka motoni, sema sasa. Kwa hiyo Mtume anamwambia yule padri yule Bahira, la tukhlifuni billat wal uz, usiniapie masanamu haya, mimi nayachukia sana, nayachukia kuyasikia. Naye akasema kweli, tumeambiwa katika vitabu vyetu mtoto huyu atachukia sanamu la Lata na Uzza. Basi akarudishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaendelea kuishi pale kichunga mbuzi kondoo. Falamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, alipofikisha miaka 25 years, miaka 25, hapo ashakuwa mtu mzima. Safara mara thania ila Sham, akasafiri kwa mara ya pili kwenda Syria, litijara, kwa ajili ya biashara, li Sayyidati Khadijatul Kubra. Lakini biashara hizi ilikuwa ni kwa ajili ya Bibi Khadija. Huyu Sayyida Khadija alikuwa kana dhatu sharfin wa dhata malin, alikuwa ni bibi mtukufu na alikuwa ana pesa, ana makampuni, ana pesa, ana makampuni. Wa kana tastadiru rijala fi maliha, na alikuwa akiwaajiri watu Alikuwa akiwaajiri watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ikafikia hatua akaenda kuomba kazi, hakukaa hivi hivi, na kuomba kazi ni sunna. Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala peke yake wala funga, illa bitalabil maaish, isipokuwa kwa kutafuta maisha. Kutarazaq ni ibada kubwa. Ukipata kazi usikatae tena, ifanye kwa bidii kubwa. Saida Khadija alipomwona Mtume kafika nyumba hii kuomba kazi, Walaqad samiat sidqahu, kabla ya hapo alishawahi kusikia CV zake nzuri, alisikia ukweli wake, wa amanatihi, na uaminifu wake mkubwa, wa akhlaqihi sharifa, na tabia zake nzuri kabisa, tabia tukufu. Tokea zamani Mtume alikuwa akiitwa Sadiq al-Amin, mkweli na muaminiwa. Saida Khadija ana mfanyakazi wake anaitwa Maisara. Kijana wake huyo akamwambia, nimesikia sifa nyingi juu ya huyo bwana mkubwa, lakini kuona si sawa na kuambiwa. Hembu nenda naye we siri, anampa kazi, alafu we kazi yako tu mchunguze, mtege mtege, tuone mwizi au mwaminifu. Fasara wakaondoka kwenda Syria, fabaa au fabaya, wakauza, mashtara, wakanunua, warajaan birihin adhim. Wakati wanakwenda ile safari, Maisara alishangaa, alishangaa kweli kweli. Alimwona Mtume tasghirul ghamam, mbingu inamwekea kivuli, kote jua kali, watu washika kichwa, mwenye mwamvuli, lakini yeye anatembea na kivuli. Yule bwana anasema huyu si mtu wa kawaida, sasa ni jini, ni binadamu, kivuli. Akaona hili jambo kubwa hili. Lakini walipofika kule akashangaa, watu wengi walimiminika kwa wingi kwenye biashara yake, kwa wingi wa lugha zake tamu na za adabu na kuvutia biashara. Biashara inahitaji umaridadi wa kauli. Anasema hili alilishangaa, watu wamejaa pale. So Mtume sasa, unajua kuna baadhi ya watu yani hata akiongea hata asiseme aya wala hadithi unapenda tu, lakini kuna mtu akiongea ndo kwanza unasinzia, kwanza anakukaripia, mmoja Mungu wewe wala Na kuna mtu akiongea maneno yanakuwa kama asali. Basi watu wakawa wamejaa, na Mtume miongoni mwa hulwa mazungumzo yake, akizungumza unatamani aseme tu, aseme tu. Basi watu walijaa. Hili la kwanza. La pili, hakuzuia watu, njooni huku huku, njoo kaka. Alikuwa mrahimu, anasema hapa biashara ipo na majirani zetu pia wanauza, za ukaangalia hapa ukaangalia pale ukajiridhisha. Akasema huyu mtu hana tamaa, na mtu asiokuwa na tamaa unapenda kumsogelea kabisa. Tatu, anasema sikumuona kuapia jina la Allah katika biashara. Wallahi original, kumbe feki ya Taiwan, kaka yangu we. Mimi nakuambia na hamna kitu. Wakapata pesa nyingi sana, wakarudi. Saida Khadija anamwambia Maisara, hadithni, hem nieleze safari imekuwaje? Ambia mama, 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 huyu usimwache, mshikilie kwa magego, kampuni itakuwa kubwa, itakuwa na maendeleo. Kuna baadhi ya vituo wakiwepo wafanyakazi wazuri vinasonga mbele, na ukimwona mtu anafanya vizuri usimsahau, ujue kula na kipofu. Lakini mtu mzuri humjali mpaka anaamua kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Akasema huyu usimuache, akampa sifa zote, akaambia na pesa mara 10 ya kila tunayesafiri naye. Ambia wallahi, kwani kafanya nini? Ambia sijui tu ana kismati gani. Watu walijaa, mimi mwenyewe kana nashindwa kuuza, na muangalie tu, yani kaka anaongea vizuri, mashallah. Pale pale Bi Khadija yakaanza kuingia mapenzi moyoni. Sasa mtoto mwenyewe mdogo nitamwanzaje sasa? Akaingia akaambia Mtume, udkhul, ingia.
Alivyoingia, cha kwanza kainamisha macho chini mbele ya mwanamke mrembo yule. Na wakati wengine wakiingia shingo kama feni, mtizama bibi minywele ile, mtu wa tamaa tu utamjua. Kainama pale, na hapo bado hata si mtume. Sallu ala alhabibi, wallahi si mtume. Tabia ni kitu kikubwa. Basi mama yule kachukua polo la pesa ile au briefcase, kazimwaga kumtia tamaa, kumbe ndo anamtongoza hivi. Na kwenye pesa hatufurukuti, mnasemaje? Ukiona pesa unafanya kuiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pesa. Basi akaona mtume kainama chini wala hatizami. Maanake sehemu ile ya pesa watu wakirudi safari kwanza wamepata kidogo, lakini mtu ndo anatoa macho isifichwe hata mia na kumtisha tisha mama yule. Hii safari ilikuwa ngumu, njiani niliumwa, hebu niangalie unanipa nini hapa, na unampa asiridhike. Kuridhika ni jambo kubwa. Asoridhika kidogo hata kingi hawezi kuridhika nacho. Basi pale pale zile pesa zikahesabiwa, akachukua fungu zuri akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kupewa fungu lile hakuhesabu mbele yake, angalia adabu. Yeye cha kwake, shukran mama, asante, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ah, huna haja ya kuniambia asante, haki yako ambia hapana. Ala jalastu fi baiti, hii mfano ningekaa nyumbani tu ningepata hizi mama. Basi hesabu ujue, hapana mama, zinatosha ulichonipa na ndo haki yangu hii. Basi inshallah nisikucheleweshe. Akaa kidogo, hapana mama, nikuache ufanye kazi ofisini, siku nyingine ukihitaji vibarua tupo inshallah. Kanyanyuka kirama, kaondoka, kamwachia bibi na ofisi lake mawazo. Da, hata nshobokei. Wanasema fahia mutazawwaj marratain, alikuwa ameolewa Saida Khadija mara mbili kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliolewa na alizaa watoto, alimzaa Hala na binti yake mkubwa anaitwa Hindu. Aliolewa mara mbili, akapata stress za wanaume, akafunga mlango huu, akawa anaangalia biashara zake. Sasa wanaume wengi wakawa wanakuja kumtongoza mama, si wanajua mzigo upo. Wanaambia alikuwa na makampuni kama hivi unavyoona kina Bakhresa, na pesa nyingi, katika matajiri wa nchi ya Maka. Wewe huoni mpaka anaenda kuchukua mzigo nje, na ana vibarua wengi. Kwa hiyo hakuwa tajiri wa wasiwasi, hakuwa tajiri kweli kweli. Sasa kila mwanaume hodi, mama mimi nitakutunza wewe, mama tufanye mimi ndo kibenteni wako, sijui ndo Mario. Lakini akawaona hawa hawana chochote, pesa tu, na kiziisha wazikiisha watanimwaga, hawana mapenzi. Nataka mwanaume wa kweli. Safari hii alipomuona Mtume akasema, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo ninayemtaka. Lakini mwanamke si rahisi kumtongoza mwanaume, ngumu kidogo. Na hii si dhambi. Dada akimwona mtu anamfaa amwambie, lakini watu umetutukanisha we, mwanamke mzima unamtongoza mwanaume. Sasa kama amemuona shekhe, ajaribu bahati yake, atumie njia nzuri, atume hata ujumbe, asinyamaze. Yeye yupo ndani ya hijabu na nikabu, tajuaje kama amenipenda? Na ukimpenda mwanaume hujidhalilishi, bali yeye anakupenda mara mbili, anakupenda mara mbili. Naam. Basi kupitia muktadha huu na hali hii, ana shoga yake anaitwa Sayyida Nafisa. Akaambia Nafisa, mimi silali, roho yangu imenifurukuta juu ya yule kijana Muhammad, niunganishie na kufa mimi huku.
Sayyida Nafisa akaenda akamwona Mtume akamwambia, ya Muhammad, ala tatazawaj, bwana mkuu huoi? Unajua mambo haya yanaanzia mbali. Haya kulikoni mama? Anakuuliza tu, huoi? Ambia nitamuoa nani sasa? Hali yangu kiuchumi bado haiko sawa, na mzee wangu Abu Talibi hana kitu. Mwenyezi Mungu akileta rehema nitakuja kuoa. Akamchokoza. Haya, mfano akitokea mtu ana pesa zake mambo yanaanzia mbali haya, we ana pesa yake yeye anataka kuolewa tu, utakataa? Mtume sema hiyo ndoto sasa ya Ibn As, yuko wapi mwenye pesa zake? Akaambia basi serious, Sayyida Khadija anakuhitaji. Mie? Ambia naam, na kanituma na anakonda bibi wa watu hali, kwa sababu Mtume naye si mjinga hivyo, akasema nipo tayari. Hakuna cha kushangaa tena. Kwa hivyo rudi, mwezi haujaisha, bibi ndoa ikasimama. Ndani ya mwezi ikafanyika harusi kubwa. Bibi ana miaka 40 na Mtume ana miaka 25, wamepitana miaka 15. Kuna kauli nyingine walikuwa wanalingana, na kuna kauli nyingine bibi alikuwa ni mdogo, Mtume alikuwa ni mkubwa, lakini yenye nguvu alikuwa ni mkubwa. Na mwanamke akiwa mkubwa saa nyingine anakuwa mzuri na mtamu na mlezi, na ndani ya ndoa lazima mpishane kidogo, mpishane kidogo akili pia. Mkiwa mmelingana kuna tabu zake. Bibi huyu alivyooana na Rasulullah, ana mtoto wake anaitwa Hindu. Huyu Hindu alikuwa anajifakhiri, alikuwa akisema mimi mtoto wa Kikuraishi kwa baba na mama. Mtume si baba yake hasa, lakini alikuwa anajifakhiri kana kwamba ni baba yake. Na mama huyu Mtume alizaa naye watoto 6, japokuwa yeye ana watoto 7. Mtoto wa 7 alipatikana kwa milkul yamini yake anaitwa Ibrahim. Na kwa bahati mbaya Mtume kwa kweli hakupata bahati na watoto wa kiume. Mtoto wake wa kiume wa kwanza alikuwa Abdullah, mata saghira, alipozaliwa tu kafa. Mwingine aitwa Qasim, asha sanatain, aliishi miaka 2 akafa. Huyo kwa mama mwingine anaitwa Ibrahim, asha 70 yauma, alizaliwa Madina, aliishi siku 70 tu. Na Waarabu ukikosa mtoto wa kiume wanakuita abetar, yani mtu aliokatikiwa na kheri. Wakaanza kumuita Mtume abetar, abetar. Ndo Allah akasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wewe tumekupa kheri nyingi, sali, chinja na mnyama. Anayekusema sema yeye ndo mwenyewe abtar, ndo mwenyewe kakatikiwa na kheri, lakini wewe una kheri. Na kuna hekima pia wale watoto wake kufa, kwa sababu watu wangezua mengi, pengine wao wenyewe wangezua jambo, kwa sababu ni watoto wake Mtume, wangedai pengine mambo yakawa na fitna, japo hatutarajii. Kwa sababu huyo Ibrahimu wakati anakufa tu watu walizua ya kuwazua, baki siku alivyokufa ilitokea kupatwa jua na mwezi, wakasema inkasafati shamsu wa khasafati alqamar limauti Ibrahim. Unaona jua na mwezi bwana vimeshikana, kwa sababu kafa leo mtoto wa Mtume. Mtume asema shamsu wal qamar ayatain min ayatillah, jua na mwezi ni aya mbili katika alama za Mwenyezi Mungu, la yankhasif wala tankasifa limauti ahadikum, havishikani kwa sababu mtu mmoja kafa. Silete imani hizo. Haya wangekuwa ingekuwaje? Lakini alibahatika kuwa na watoto wa kike na wote wametoka kwa Sayyida Khadija. Mtoto wake Alikuwepo Zainab, alikuwepo Ummu Kulthum, alikuwepo Fatima Zahra na Ruqayya radhiyallahu ta'ala anhun. Na mabinti zote hao walipata kuslim wa mutna kul, na walikufa kabla yake isipokuwa mmoja tu, Fatima Zahra. Aliishi miezi 6 baada ya kifo cha baba yake, naye akafanya nini? Akaondoka ulimwenguni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka ya ndoa miaka 25 na Sayyida Khadija. La tasma fiha laghwan wala kidhaba, hakuwahi kusikia maneno ya upuuzi upuuzi. Hii miaka yote hii alikuwa akienjoy. Hakuna neema aliyoipata Mtume kama kumpata mwanamke yule. Na wanawake wanasema, kwa nini msiwe kama Mtume, msioe mke mwingine mpaka afe wa kwanza? Lakini Mtume hakuoa mpaka akafa miaka 25. Sasa nani wa kujifananisha na huyo Bi Khadija? Bi Khadija alikuwa akimtuliza Mtume, akimliwaza Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hatuliwazwi, tunahuzunishwa siku na mchana. Unaweza ukaoa leo, kesho utaka kuongeza wa pili na watatu na wanne, ukawa na wake wanne na ukaja kufanya itikafu msikitini, unakimbia joto kubwa. Alikuwa ni mwanamke, hakuna mtu wa kuvaa viatu vyake, na hata alipokufa wallahi Mtume alisikitika. Wakeze Mtume ni 11, wake 6 ni Makuraish, miongoni mwao Sayyida Khadija alikufa na miaka 65. Mkewe wa pili nafikiri ni Zainabu bintu Zam'a, na hawa wake wawili walikufa, wabakia tasia. Alafu pia ana Zainabu bintu Jahshin. Mtume alikuwa na Zainabu wawili, lakini pia alikuwa na Safiya binti Huyai. Sayyida Safiya ni katika wajukuu wa Sayyidina Harun, lakini alikuwa na Juwairia bintu Haritha na Maimuna bintu Haritha na Juwairia, wote katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakupata kuzaa nao. Mkewe wa pili baada ya kufa Sayyida Khadija, mkewe wa pili alikuwa Sayyida Aisha, na huyu alimoa miaka 6 na akakutana naye kwa miaka 9. Lakini mkewe namba 3 alikuwa ni Sayyida Hafsa bint Umar. Mtume wale Khulafa Rashidin, masahaba zake wakubwa wanne ameoleana nao. Kaoa kwa Sayyidina Abubakar Sayyida Aisha, kaoa kwa Sayyidina Umar Sayyida Hafsa, kamuozesha Sayyidina Uthman Ruqayya, kamuozesha mabinti zake wawili. Alipokufa mmoja akampa mwingine, lakini akamuozesha Sayyidina Ali binti yake Fatima Zahra, na alipata watoto na wao. Kwa hiyo Mtume alipata wajukuu Sayyidina Hasan, Hussein wa Muhsin au wa Muhassin, alipata kupata watoto kama hawa. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhana bado kifika tuadhinini. Wakati anaishi na mkewe, hina ma qaraba 40 min umrihi, alipoanza kufikia umri wa miaka 40, ahabba ibtighaa anin nas, alikuwa anapenda kujitenga na watu, alafu alikuwa anakwenda kufanya ibada zake katika Jabal Nur, Gharu Hira, jabali hili ala tariqi Makka, na akichukua chakula chenye kuzidi kikiisha, anakuja kwa mkewe Saida Khadija anachukua. Siku hiyo akatokewa na kiumbe mkubwa, na yule kiumbe akambana, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam. Huyu kiumbe alikuwa Sayyidina Jibril.
Alipomwachia Mtume alishikwa na mshtuko mkubwa, alikimbia na homa. Alipofika akamwambia mkewe Khadija, zamiluni dathiruni, nifiche, nifunike, nimeona kiumbe kikubwa tena kimenifuata mpaka nyumbani. Saida Khadija akatoa ushungi kidogo hivi, nywele zikabaki wazi, akaambia atarahu, hebu angalia mume wangu, unamuona huyu kiumbe? Akitizama anaona sioni, alhamdulillah. Akaambia subiri. Na hii ndio hekima ya kupata mke mkubwa aliotulia akili yake, amtulize. Akavaa ushungi wake vizuri, akaambia hebu niambie atarahu, hebu fungua macho unamuona? Ambia ha huwa, Allahu akbar, kaja tena huyo. Akaambia usiogope mume wangu, inna Allaha la yukhzika abadan, Mwenyezi Mungu hakutesi hata siku moja. Liannaka tasilu rahimi, wewe unaunganisha koo, watukri dhaif, tukrimu dhaif, lakini wewe pia unakirimu wageni, mwenye shida unamsaidia. Mwenyezi Mungu hakunyongeshi, na hii ni habari njema. Wallahi, ingekuwa ni jini au ni shetani anakuchezea, basi nikiacha kichwa wazi lingeendelea kukodolea. Sasa ndo kazi ya mashetani kuangalia nyuchi, lakini nikifungua hivi anaondoka. Huyu ni malaika wa Mwenyezi Mungu kweli bwana. Akaongeza, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Aya, wewe uliojifunika nguo zako hapa, qum faandhir, simama katangaze dini. Wa rabbaka fakabbir, waambie watu Allah mkubwa. Ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika nguo, qumil laila illa qalila, simama usiku mzima uswali. Hapo Mtume akafundishwa namna ya kulingania. Wa mwanzo kumwamini mke wake Saida Khadija, wa pili au wa kwanza kwa wanaume ni sahibu yake Saida Abubakar ni Siddiq, katika vijana Saida Ali. Mtume kila siku akawa anapata idadi ya watu kumwamini, na Saida Khadija alimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimsapoti kwa mali yake. Ami yake Abu Talib hakuwa na kitu, lakini alikuwa sapota, alikuwa na kauli. Maudhi ya Makuraishi alikuwa mengi, lakini watu walikuwa kislimu siku hadi siku. Sasa mitume walilingania kwa miujiza. Mitume wa Mwenyezi Mungu walilingania kwa miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na miujiza mingi kabisa, na miujiza yake ilikuwa ni ya dhahir. Amekubalika unabii wake, akawa anatenda miujiza kila kukicha, na alikuwa na miujiza mingi kabisa, na alikuwa na miujiza mikubwa na hata na miujiza midogo pia alikuwa nayo. Kwa hiyo amefanya miujiza takriban miujiza 1000. Na miongoni mwa miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, vidole vyake siku moja vilitoa maji katika suluhu Hudaibia. Masahaba walishangaa, lakini katika kulingania kwake kuna watu aliwasimamisha, akasema mimmanil qaum, nyie ni kina nani? Wakamwambia nahnu min kadha, sisi tumetokea sehemu fulani. Wa anta man wa man anta, na we mwenyewe? Akasema ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Inni nadhirun lakum, na kuonyeni juu ya jambo la haki. Hal tamnauni hata uballighu risalata rabbi, mtanisaidia nifikishe meseji muipeleke? Wakamwambia madalilu ala dhalika, ushahidi wako ni nini kama wewe ni mtume? Nani atakutolea ushahidi na sisi hatukujui? Asema shajara, ule mti pale utanitolea ushahidi. Watu wakatizamana, asema hichi kiroja hiki mti, taal ya shajara, mti njoo hapa. Basi wanasema ule mti bila miguu ukaanza kupasua mizizi, Mbele ya wale watu wanaona. Ukaja mbele yao mti ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Wale watu wanatetemeka. Ili kwa Maka hii. Akaambia mti ya rudi ukakae bwana. Mti ukarudi. Wote wakafanya bai'a. Wa nahnu nashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Na sisi sote tumeamini. Mpaka leo sehemu ile imejengwa msikiti. Ukienda Maka njia au nyumbani kwa Saida Khadija kuna masjidi inaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara, msikiti unaitwa mti, ni sehemu ambayo mti ulizungumza ukatoa shahada. Lakini pia pale Maka kuna msikiti mwingine unaitwa Masjidul Jinni, msikiti wa majini. Qul uhiya ilayya annahu sama nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume alisema na promise pale chini ya mti wa mtende, nataka kwenda kuzungumza na ikhwana na ndugu zetu majini, nikafikishie ujumbe wa Mwenyezi Mungu, takiwa nikawasomee Qur'an. Nani atakuwa na mimi? Watu wakawa wanaogopa. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud asema mimi insha Allah. Akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka chini ya mti, kisha Mtume akamcholea duara, akamwambia usitoke, ubaki hapa hapa. Basi Mtume akaanza kusoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Zikasomwa aya hizo, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Wakati alianza kusoma likashuka jini la kwanza, kile kishindo katika ardhi, likapiga yale mabawa yake ti, ardhi inatetemeka, na majini wameumbwa kwa nuru za moto. Abdullah ibn Mas'ud akaanza kusikia joto kali, jini mmoja tu. Likashuka jini la pili, ti, vishindo vikubwa. Jini la tatu likashuka, anaona. Wakashuka majini 12,000, majini wengi. Sasa Abdullah ibn Mas'ud akawa anaungua na joto mpaka akataka kutoka katika duara lile alochorewa na Mtume Muhammad. Basi majini wote wale, wallahi wote walisilimu, wote walisilimu. Allah asema idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, wakawa wanaisikiza Quran. Falamma hadaru qalu ansitu, wakasema tumeisikia. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin, kisha walivyorudi kwa familia zao wakaanza kufanya dawa, ile dawa ya Mtume. Wakasema majini, qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirukum min adhabin alim. Mwaminini Mungu basi, mwitikieni Allah basi. Majini wamepata imani, kisha wakaondoka zao. Mtume anamuuliza Abdallah ibn Mas'ud, mbona ulikuwa unahangaika? Anasema ya Rasulullah, nilikuwa nasikia joto kiama, kwa hiyo nilikuwa nitaka nitoke. Ambia la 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 la, yani ungetoka kwenye ile daula nilokucholea ungeungua, ungekufa hapo hapo kwa nuru yao kwa kali. Inshallah adhana.
Naam, kuna swali la ndugu yetu mmoja alikuwa amekaa hapo, pengine atakuwa anachukua udhu, lakini inshallah tutalijibu swali lake. Asema, shekhe, utajuaje kama ulichoomba ni kheri au shari, kimejibiwa au kimekataliwa? Utajuaje ulichoomba ni kheri au ni shari? Na utajuaje kimejibiwa au kimekataliwa? Ukiomba shari unajua, na ukiomba kheri unajua, lakini mambo huzingatiwa nia. Kama umeomba jambo lakini lile jambo kama Allah alivyosema, asa antakrahu, asa pengine mkaliona jambo la kheri, asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum. Mweza mkalipenda jambo kumbe ni shari yenu. Mtizamo wa kibinadamu umeangalia kinyume, lakini mnaweza mkachukia kitu kumbe ndio kheri. So saa nyingine mazuri hutokamana na mabaya. Angalia maisha ya Nabii Yusuf zigzaga, ametupwa kisimani. Sababu ya kutupwa kisimani ilionekana ni jambo la shari, lakini ikamsababisha akaikaa kwenye nyumba ya kifalme. Lakini baadaye akatupwa jela, ambalo jela ni jambo baya, lakini ikawa sababu yeye kuwa mfalme. Zigzaga. Sasa katika kuomba utajuaje kama ulichoomba ni kheri? Usiwe na wasiwasi, wewe omba kheri tu ile unaijua kwa macho.
na akili yako, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anatupenda. Ukiomba kitu basi huwa anapima maslahi yetu kwanza, na hupima maslahi mapana ya akhera. Na kuomba kitu kusema utajuaje kimejibiwa au hakijajibiwa? Hakuna kitu kisichojibiwa. Kanuni ni uombe tu, sababu hata asiokuwa Muislamu hujibiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu msaada wake tunaubaini kwa imani. Si kwamba ukiomba chumvi ndo upewe ile ile chumvi. Mwenyezi Mungu ukimwomba anaangalia maslahi yako mengi. Saa nyingine umemwomba tu uepushiwe madeni, lakini yeye anaona kuna madeni yake ya akhera angekuchoma, anaondosha kule. Ukamwomba tena, kumbe una kadri za kuvunjika miguu, wewe unaomba simu, anakuondoshea ajali ya pikipiki. Ndio maana muomba dua sana hana majanga. Kwa hiyo wewe kiimani ukiomba ujue ushapewa, lakini inawezekana umepewa kwa njia nyingine kabisa. Mwangalie babake Saida Maryam, aliomba mtoto wa kiume akapewa mtoto wa kike. Walaisa dhakari kaluntha, aliambiwa Rabbi, mimi nimetaka mtoto wa kiume nimweke wakfu msikitini, nimeletewa mtoto wa kike. Ambia si mke kama unavyojua wewe unavyoona. Lakini huyu huyu akaja kumzaa Masihi Isa bin Maryam. Kwa hiyo amepewa na ziada. Kwa hiyo unachokiomba mara nyingi kishajibiwa, na ungeona kilivyojibiwa, wallahi ungeshukuru, ungesema nimepewa. Saa nyingine unamwomba Mwenyezi Mungu tu kodi ya nyumba na huioni kutatuka, lakini kumbe umeepushiwa na jambo kubwa, umeepushiwa na kuambukizwa ukimwi. Ilikuwa mke wako akusaliti vibaya, ukigundua tayari wewe bila makosa ushaingia katika majanga. Sasa Mwenyezi Mungu umemuomba, amekuwekea akiba. Wewe mwenyewe ungeona ungesema afadhali. Basi mimi mara nyingi huwa namuomba Allah, nasemaga mimi nimekuomba hivi, lakini ukiona nastahiki nipe, au kama kuna bora zaidi ipitishe huko. Isipokuwa ukizidi kuomba unakuta kila unachokitaka kishae kwa vizuri, na unafikia daraja kila ukiomba unachoomba unapewa papo kwa hapo. Kwa hiyo tuombe bila kuchoka. Na saa nyingine fadhila za Mungu, unaomba kitu na kinakuwa hivyo hivyo unavyotaka, pia utajua kishajibiwa. Na ukiona umeomba hujakiona kujibiwa, umejibiwa lakini kwa njia nyingine. Kwa njia nyingine kabisa. Mwenyezi Mungu hana akili kama za kibinadamu, ana utashi mkubwa na maisha yetu. Na saa nyingine unaomba jambo wala halina kheri, anakupa kwa njia nyingine. Na kama ingekuwa kila tunachokiomba tunapewa, hata humu msikitini tusingekaa. Mnasemaje? Umeomba semi trailer 100 ziko barabarani, ukae hapa saa hizi? We ingekuwa hapo kwenye viti tu na masimu. Kwa bwana imeshashusha mzigo, rudisha hiyo gari, na pressure zishakupanda. Lakini pia kuna watu hata wakiomba hawapewi, kwa sababu kuna mtu utaona amepewa, lakini wallahi ndo kanyimwa. Na utamwona mtu kanyimwa hana, huyu ndo amepewa. Kwa sababu Mungu akiamua kukupeni, hatuna istidadi ya sawa. Kuna mtu akipewa ndo mzinzi wa kesho, kuna mtu akipewa ndo mvunja ndoa za watu wa kesho, kuna mtu akipewa ndo fisadi na kuua watu. Sasa usalama wako wewe, hizi 200 200 tu utakazozipanda kwa genge la nyanya ndo usalama wako. Unajua kuna watu shekhe wakiwa na pesa hawasali kama hujui. Ukiona hazimo ndio usikia Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Zikiombwa dua, rabbana atina fid dunya amen amin wa fil akhirati hasana, hiyo akhira itikia kidogo amin. Zile za dunia dunia zile anaomba.
Na pesa zikija tu umpati tena msikitini. Kuna watu hao, kuna watu hao. Sasa kuna watu wa Mwenyezi Mungu akipata kitu ndo anazidi kuishika hii misikiti. Sasa sisi tunasema Mwenyezi Mungu aendelee kutupimia tu maslahi yetu, asituache hiki atupe hiki atuzuie, na sisi tusiwe na nongwa. Ukiona kitu sema Mwenyezi Mungu wallahi ana mpango mzuri na mimi. Alafu pia ukipewa kitu na Allah bila kuomba, wanasema ni bora kuliko kile cha kuomba. Ukipewa kitu kina ubora na wewe kuliko kile kitu cha kuomba. Ndugu yetu tumejibu swali lake, lakini maskini ashatoka na tulikuwa katikati ya darsa tulishindwa kulistopisha. Kama mnamfahamu mtamwambia tumemjibia swali lake, asije akaona tumemuignore na pengine ametupenda, nasi tunampenda sana, na hii ilikuwa ni haki yake. Kubwa zaidi Waislamu, kuna siku mbili tatu zinakuja ayami al-ashr, layali al-ashr min ayami Dhulhijja. Kuna masiku 10 layali na ashr yanakuja. Masiku 10 haya tuyaandame kwa kheri, kwa sababu hakuna amali yoyote itakayotendwa katika masiku haya isipokuwa inampendeza Allah kuliko masiku mengine yote unayoyajua. Kwa hiyo tukithirishe saum, qiyamul layl, dua bil buqa, dua za machozi na kuendelea. Lakini pia nasi tujiombee dua, tusameheane sana, hasa ila kusameheana ni muhimu sana. Tuondoshiane vinyongo. Zikijaga ibada kubwa kubwa hizi, tumepewa mwiko kuingia na mafundo. Kusamehe ni kazi kubwa, lakini ni nuru ya hali ya juu sana. Watalaka tuloachana tusameheane, tulodhulumiana katika biashara tusameheane, na mwenye kuwasamehe watu daima ni mtu wa peponi. Kumsamehe mtu kunahitaji subira ya hali ya juu, lakini we ni bwana mkubwa kama utasamehe watu. Masiku 10 haya twende tukawakumbushe nyumbani, wasiyachukulie mchezo. Waweza ukaomba dua ambayo siku zote haikupita, lakini kusema masiku haya ni matukufu, inshallah ikapita. Allah atuwafikishe. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.